Mchungaji maarufu katika jimbo la Virginia nchini Marekani aliyesema kuwa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko virusi vya korona amefariki kutokana na virusi hivyo. Mchungaji huyo mwenye wadhifa wa Askofu Gerald Glenn, mwanzilishi na kiongozi wa kanisa la New Deliverance Evangelistic lililopo Chesterfield na aliyekuwa pia ni kasisi wa kwanza mweusi katika jamii yake, alifariki usiku wa kuamkia sikukuu ya Pasaka. Rafiki yake ambaye pia ni seneta wa Virginia, Tim Kaine, alituma ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter kuonesha kusikitishwa kwake na kifo cha mchungaji Glenn. Machi 22 mwaka huu, Glenn alihubiri kuhusu virusi hivyo kabla ya kuanza kuumwa, akihimiza watu wasiwe na hofu. Hiyo ilikuwa ni siku ya tano baada ya gavana wa Virginia kuwasihi watu waepuke mikusanyiko isiyo na umuhimu ya watu zaidi ya 10. Lakini Glenn akawaambia washirika wake kuwa anaamini kabisa Mungu ni mkubwa kuliko virusi hivyo vinavyoenea kwa kasi na kutisha duniani.
Yes, it's out there. But God is out there too. You ought to never talk about the virus without talking about God. Every time somebody talks about the virus, you ought to say Jesus. I can't hear nobody here. When they talk corona, you ought to say God. God.
Inaelezwa kuwa mke wa marehemu Glenn naye amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona na mahubiri yote aliyokuwa akitoa yamefutwa katika mtandao wake wa YouTube. Asia Gamba, Kwanza TV.